Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani popote mlipo. Tukiwa bado tunaendelea kuangazia yale yanayopitika huko Gaza katika nchi ya Falastini tukufu. Taarifa tuliyoipokea hii leo inayoonyesha kuwa askari wanne wa Kizayuni wameuliwa na wengine kadhaa kujeruhiwa vibaya sana katika mapambano yanayoendelea huko Falastini. Kadhalika tutakuwa na taarifa ya Mayahudi nchini Marekani kuandamana dhidi ya Netanyahu, muasisi na mpangaji mkuu wa mauaji yanayoendelea katika Gaza katika kipindi cha miaka takriban miwili hadi hivi sasa. Na pia tutakuwa na taarifa ya Wayemen ambako Ansarullah wameukosoa mkutano wa Doha ambao ulishirikisha viongozi wa mataifa ya Kiarabu na yale ya Kiislamu kujaribu kutazama nini cha kufanya baada ya serikali ya Kizayuni kuishambulia Qatar mnamo Septemba 9. Karibu katika taarifa hizi ambazo tunaendelea kuangazia yanayopitika huko. Askari vamizi wanne wa Kizayuni ambao wameendelea na mauaji huko Gaza nchini Falastini wameangamizwa baada ya kuingia katika mtego wa wanaharakati wa Kifalastini wanaopigania ukombozi wa nchi yao. Vyanzo vya habari vimeripoti kuwa wanajeshi hao wa jeshi katili la Kizayuni Israel wameangamizwa na wengine wanne wamejeruhiwa vibaya sana katika mlipuko wa bomu lililotegwa ardhini kusini mwa ukanda wa Gaza. Taarifa zilizotolewa ndani ya Israel na vyombo vya habari vya lugha ya Kiebrania vimesema kuwa watu kadhaa waliuawa na kujeruhiwa katika tukio linalosemwa kuwa baya zaidi la kuvizia lililotokea kusini mwa Gaza. Vyanzo vingine vimesema kuwa bomu lililipuka kwenye njia ambayo awali lilipita gari aina ya Hummer Jeep huko Rafa kusini mwa Gaza na kujeruhi watu kadhaa ambao wanaarifiwa kuwa katika hali mbaya. Wakati huo huo, vyanzo vya Falastini vimeripoti kuwa makombora ya jeshi la utawala vamizi wa Israeli yameshambulia mashariki mwa mji wa Rafa, na wakati huo huo ndege za kivita zimepaa baada ya operesheni ya mukawama ya Falastini dhidi ya wanajeshi wa Kizayuni katika eneo hilo. Katika upande mwingine, jeshi la Kizayuni limewaua shahidi wa Falastini wasiopungua 79 katika eneo lote la ukanda wa Gaza tangu kulipopambazuka hii leo siku ya Alhamisi Septemba 18, wakiwemo makumi katika mji wa Gaza ambapo mashambulizi makubwa yanaendelea licha ya vitisho vya uwekaji vikwazo vinavyotolewa kimataifa dhidi ya utawala haramu wa Israel. Kwa mujibu wa taarifa za mamlaka ya Gaza, hadi sasa jumla ya Wafalastini 65,141 wameuawa shahidi na wengine 165,925 wamejeruhiwa tangu Oktoba 2023, huku maelfu kadhaa wakiaminika kuwa wamefunikwa chini ya vifusi ya majumba ya maghorofa yanayoangamizwa kwa kupigwa makombora na jeshi la Israel. Huko Yemen, viongozi wa Yemen wamekosoa mkutano wa Doha kwa kushindwa kuchukua hatua kali dhidi ya utawala wa Kiisrael. Viongozi wa Yemen wamekosoa vikali mkutano wa viongozi wa mataifa ya Kiarabu na wale wa mataifa ya Kiislamu kwa kushindwa kukubaliana kwa pamoja kuchukua hatua moja kwa moja kivitendo katika kuwanusuru wa Falastini kwa kukabiliana na mauaji ya kimbari huko Gaza nchini Falastini yanayoendeshwa na majeshi katili ya serikali haramu ya Kizayuni ya Israel. Viongozi wa Ansarullah wamesikitishwa na viongozi wa Kiislamu waliokutana nchini Qatar Septemba 15 kushindwa kutoa azimio la kuwaunga mkono wa Palestina kwa vitendo na wala si kwa matamko ya nguvu na kufoka, na kusisitiza kuwa utawala huo wa kibeberu hauwezi kuelewa kwa matamko hata kama yatatolewa kwa lugha ya ukali kiasi gani au hata kama yatatolewa kwa nguvu kiasi gani. Mradi wao hawawezi kuelewa chochote kuhusu swala la kufoka, bali unatakiwa makabiliano ya ana kwa ana ili kuwanusuru ndugu zetu wa Palestina ambao wanaangamizwa pasipo msaada wa namna yoyote. Wizara ya mambo ya kigeni ya Yemen katika taarifa yake iliyotolewa siku ya Jumanne Septemba 16 imeelezea kusikitishwa kwake kuhusu maazimio ya mwisho ya mkutano huo wa dharura wa Kiarabu na mataifa ya Kiislamu uliofanyika Qatar kufuatia mashambulizi ya anga ya Israel dhidi ya viongozi wa harakati za Kiislamu ya mapambano ya ukombozi wa Palestina Hamas waliokuwa wakikutana mjini Doha kwa nia ya kujadili Pendekezo lililotolewa na Marekani lililodaiwa kuwa lilikuwa na shabaha ya kupelekea kumalizika kwa vita vya mauaji katika ukanda wa Gaza. Wizara hiyo ya Yemen iliongeza kuwa mkutano huo haukuzingatia kwa kina tishio la umma wa Kiislamu ambalo linasababishwa na utawala wa Israeli, wala haukuchukua hatua madhubuti kuilazimisha Israeli kuheshimu sheria za kimataifa ili kusitisha mauaji na mzingiro dhidi ya Gaza na wananchi wake. Aidha, taarifa hiyo imeongeza kuwa ulimwengu wa Kiislamu ulisubiria kwa hamu kubwa sana kusikia hatua kali zinachukuliwa kutoka katika mkutano huo dhidi ya mauaji ya watu wa Gaza, kama vile kukatiza mahusiano ya kidiplomasia na kibiashara na Israel, kuweka vikwazo vya kina, kushinikiza kuvunjwa mzingiro dhidi ya Gaza na kuunga mkono mapambano ya Wafalastini wanaopigana ana kwa ana kwa ujasiri na majeshi vamizi kutoka Israel. Lakini kwa bahati mbaya, viongozi wote wa Kiislamu wametoka katika mkutano huo wakiwa na makemeo tu, pasipo kuchukua hatua ambazo zitapelekea kuwanusuru wa Falastini ambao wanaangamizwa, huku ndugu zao na mataifa mbalimbali duniani yanayopiga kelele za kile wanachokiita haki za binadamu wakitazama namna ambavyo Wafalastini wanaangamiza pasipokuwa msaada wote. Wanaangamizwa kwa kupigwa mabomu, wanaangamizwa kwa njaa, wanaangamizwa kwa maradhi, kwa kukosa dawa, wamefungiwa mahala ambapo hawezi kupata msaada kutoka nje, bali wanapambana wao kama wao, huku wakisubiria mauti pasipo msaada wowote wala kuwa na matumaini ya kupona. Wizara ya mambo ya kigeni ya Yemen imeongeza kusema kuwa kushindwa kwa mkutano huo kutoa maamuzi ya kivitendo na madhubuti kunazidi kuupa ujasiri utawala wa Kizayuni kuendelea na mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Gaza, mashambulizi dhidi ya mataifa ya ukanda huo. Taarifa hiyo imesisitiza kuwa utawala wa Israeli hauwezi kuelewa si tu lugha ya nguvu, na kwamba hatua za kivitendo na misimamo thabiti ni muhimu katika kudai haki, ikiahidi kutumia kila njia na rasilimali zilizopo na kujitolea kupambana hadi uvamizi, mauaji na mzingiro wa kikatili dhidi ya Gaza na mauaji dhidi yao yatakapokuwa yamekoma. Taarifa ya mwisho tulionayo ni ile inayozungumzia tukio lililotokea mjini New York kule Marekani, ambapo Wayahudi wa madhehebu ya Orthodox nchini humo wamefanya maandamano dhidi ya Nduli Benjamin Netanyahu kabla Netanyahu hajafika katika kikao cha Umoja wa Mataifa kinachotarajiwa kuanza shughuli zake wiki ijayo. Vyombo vya habari nchini Marekani vimeripoti maandamano ya Wayahudi wafuasi wa madhehebu ya Orthodox mbele ya ubalozi mdogo wa serikali ya Kizayuni ya Israel mjini New York nchini Marekani, wakipinga vitendo vya kinyama na mauaji ya kimbari yanayoendeshwa na serikali ya waziri mkuu wa Israeli Nduli Benjamin Netanyahu katika ukanda wa Gaza huko Palestine. Mamia ya Wayahudi hao wanaarifiwa kuwa walifika mapema mbele ya jengo la ubalozi huo wakiwa kwenye mabasi ya skuli, huku wamebeba maberamu yaliyoandikwa Netanyahu na Ben Gvir, adui namba moja wa Wayahudi, kupinga uzayuni si kupinga Uyahudi, na acheni kuwalazimisha Wayahudi kuingia katika jeshi la Kizayuni. Nara hii inafuatia serikali ya Nduli Netanyahu kuwalazimisha Wayahudi ambao ni wafuasi wa madhehebu ya Orthodox, ambao viongozi wao wanapinga wafuasi wao kuingizwa kwa nguvu katika jeshi la Israel na wanapinga kadhalika kuingia katika jeshi hilo kwa nia ya kutaka kwenda kupambana na Wafalastini, watu ambao wamekuwa wakiishi muda mrefu kwa pamoja na kwa masikilizano bila kuwa na mauaji ambayo wa Orthodox wanayapinga na wanaupinga kadhalika uzayuni ambao unahalalisha mauaji, wanapinga vitendo vinavyofanywa vya kuwaua Wafalastini wasiokuwa na hatia katika ardhi yao. Bango lenye maandishi makubwa lililokuwa nyuma ya jukwaa ambalo lilisimamiwa na waliokuwa wakitoa hotuba kwa lugha ya Kiyahudi lilitoa mguso mkubwa kutokana na maandishi yake yasemayo, Netanyahu huzungumzi kwa niaba yetu. Wayahudi wakipinga kuwa anayoyafanya Netanyahu na anayoyasema Netanyahu na misimamo ya Netanyahu ni kinyume kabisa na fikra na imani za Kiyahudi. Kiongozi wa maandamano hayo Rabbi David Feldman alihutubia maandamano hayo akisema ushiriki wa Netanyahu katika mikutano ya Umoja wa Mataifa inayotarajiwa kuanza wiki ijayo utapotosha walimwengu ambao watadhani kwamba waziri mkuu huyo muuaji anawawakilisha Wayahudi wote, kwamba dunia itaamini kuwa matendo ya mauaji ya kimbari anayofanya Netanyahu ambayo ameyafanya yanakubaliwa kwa namna fulani na dini ya Kiyahudi. Rabbi David Feldman Ameongeza kusema kuwa yote yanayofanywa na Israel na Benjamin Netanyahu na yote yanayosimamiwa yanapingana kikamilifu na Uyahudi na ni chanzo halisi cha aibu na fedheha kwa watu wetu wa Kiyahudi, ameeleza kiongozi huyo wa dini ya Kiyahudi. Akitoa mfano kutoka ndani ya kitabu kitukufu cha Taurati ya Nabii Musa alayhi salam, kiongozi huyo wa Uyahudi amesema dini halisi ya Kiyahudi inataka kuwepo na upinzani dhidi ya dola ya Israeli. Imekatazwa kuanzisha vita au shambulio dhidi ya taifa lolote, kurejea kwenye ardhi takatifu na kufanya uhamiaji mkubwa ni marufuku. Rabbi David pia ameelezea kwa huzuni matukio ya Gaza kuwa ni kitu kisichokubalika. Feldman amesema inasikitisha sana kushuhudia mauaji, unyakuzi wa ardhi na ukandamizaji wa watu wote wa Falastini. Taarifa zilizochapishwa leo Alhamisi 18 Septemba 2025 mjini New York nchini Marekani zinasema waandamanaji hao walilenga kupeleka ujumbe kwa dunia nzima kuwa wafuasi wa kanisa la madhehebu ya Orthodox duniani wanapinga ushiriki wa Benjamin Netanyahu katika mikutano ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa itakayofanyika wiki ijayo, na isidhaniwe kuwa Netanyahu anawawakilisha Wayahudi au anaiwakilisha dini ya Kiyahudi katika matendo yake ya kikatili na ya mauaji. Aidha, vyombo vya habari nchini humo vimeripoti wafuasi wa madhehebu hayo walikusanyika katika makundi yaliyoandaliwa kupitia tovuti ya Israel dhidi ya Uyahudi. Waandamanaji hao walikusanyika mnamo siku ya Jumatatu Septemba 17 mbele ya jengo la ubalozi mdogo wa Israeli lililoko mjini Manhattan. Amesisitiza kuwa si huku New York pekee bali ulimwenguni kote Wayahudi wengi wanapinga kila inachokisimamia Israel. Ili kuweka wazi ni kwamba hatumpingi Netanyahu tu mwenye msimamo ya kufurutu ada, bali aina zote za uzayuni, uwe wa misimamo ya wastani au uliochupa mipaka, amesisitiza kiongozi huyo. Ameongeza kuwa maandamano yao yataendelea wakati Netanyahu atakapowasili New York. Waandamanaji hao baadaye waliandamana kuelekea katika mahala zilizopo ofisi za Umoja wa Mataifa kuhitimisha maandamano yao. Haya ndiyo tuliyoyakusanya katika yale yanayoendelea huko Falastini, katika ardhi tukufu ambapo serikali ya Israel imepeleka majeshi yake ndani ya Falastini kwa nia ya kuangamiza Wafalastini, kuvunja miundombinu yao yote, kuwanyima maji, kuzuia chakula, kuzuia dawa, kuvunja hospitali na mashule, misikiti na makanisa, kwa nia ya kutaka kuwamaliza Wafalastini, kuiyahudisha Falastini kwa nia ya kulifuta taifa la Falastini katika ramani ya dunia. Tusisahau kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba haya yote ni matokeo ya kuwepo watu ambao wamepata laana, ambao wanaweza wakawaua watu wengine pasipo hofu, lakini kama ilivyo, hakuna wasiwasi wowote kuwa jambo hili na vita hivi vitaishia kwa ushindi kwa Wafalastini. Iwe itakavyokuwa, dola ya Kiyahudi itaanguka na Wafalastini watapata haki yao kama ilivyo kwa mataifa mengine yote ambayo yalidhulumiwa na kuchukuliwa na wenye mabavu. Lakini haki, anayepigania haki lazima atapata haki yake na hakuna kinachokuwa juu ya haki. Tusisahau kusoma Suratul Fil na Suratul Lahabi kila tunapomaliza swala, kila tunapoamka usiku kwa ajili ya ibada zetu, kila tunapokutana katika hafla za Maulid na kwingineko kwa ajili ya wenzetu wa Falastini. Na tukimaliza kusoma sura hizo, tunamwomba Mwenyezi Mungu kwamba kwa uwezo wake, kama vile wale waliokwenda kutaka kuivunja nyumba yake tukufu ya Al-Kaaba, na ni hivyo hivyo Mayahudi wa Kizayuni wanaokusudia kuivunja Baitul Muqaddas pale Falastini, Jerusalem, Mwenyezi Mungu awapelekee la kuwashughulisha katika nafsi zao ili mpango yao hiyo ikwame na Wafalastini waweze kupata haki yao, ardhi yao, na waweze kujiamulia mambo yao wenyewe, waishi kwa salama, na Waislamu kutoka kote duniani waweze kuwa na njia salama ya kufika katika msikiti wa Aqsa kama alivyoagiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila Muislamu ni lazima tukumbuke, Waislamu wote, kwamba msikiti ulioko Jerusalem kwa jina la Masjidul Aqsa ni nembo ya Uislamu iliyo na utukufu wa tatu baada ya ile msikiti wa Maka na wa Madina na huu wa Jerusalem. Kwa hiyo wajibu wa ukombozi wa Falastini uko juu ya kila aliyekuwa ni Muislamu, lakini zaidi juu ya watawala wa madola ya Kiislamu na Muislamu mmoja mmoja kwa uwezo wake. Hivi ni vita vyetu wote kwa pamoja, kidini na kwa imani yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.